Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari hizi za neno la Mungu. Ninayekuletea tafakari hizi katika channel hii ya AMKA ULE ni mimi ndugu Peter Kafumu, ni padri wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini na kwa sasa ni mwalimu na mlezi katika seminari ya Mtakatifu Lawrence iliyoko Wisconsin nchini Marekani. Ndugu zangu wapendwa, kila ninapotafakari juu ya msamaha, daima picha za baadhi ya watu huwa zinakuja ndani yangu, na ni baada ya kufuatilia na kusoma kuhusu maisha yao na kusoma struggle walizokutana nazo, lakini pia zaidi sana namna walivyozishinda. Sasa mmojawapo ni aliyekuwa mwanaharakati na rais wa kwanza mweusi wa Afrika ya Kusini, hayati Nelson Mandela. Tunafahamu kwamba Mandela alifungwa kwa muda wa miaka 27 kwa sababu tu ya mapambano yake dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika ya Kusini. Na unajua kule gerezani alipokuwa hakukuwa ni picnic, hakuwa picnic hata kidogo. Alikutana na mateso mengi, aliteswa sana. Lakini licha ya kuteswa, licha ya mateso aliyokutana nayo, Mandela alifanya uamuzi mgumu na mkubwa sana alipofunguliwa. Alipofunguliwa na akawa rais wa Afrika ya Kusini, alifanya uamuzi mkubwa ulioushangaza dunia nzima. Alifanya uamuzi mkubwa sana ambao ulishangaza kila mtu. Alifanya uamuzi ambao ndani yake ulikuwa umejaa ushujaa wa hali ya juu. Uamuzi ambao ni mtu jasiri tu ndiye anaweza kufanya. Uamuzi huo ulikuwa ni uamuzi wa kuwasamehe watesi wake. Ulikuwa ni uamuzi wa kuwasamehe wote waliomtesa, wote walioleta uchungu kwenye taifa lake. Alifanya uamuzi huo mkubwa. Alipotoka gerezani, alizungumza maneno mazito sana, maneno ya maana sana. Alisema kwamba niligundua kuwa ikiwa nitatoka gerezani na kuendelea kuwachukia waliokuwa wakinitesa, basi nitakuwa bado nimefungwa. Naomba nirudie maneno hayo, maneno mazito. Alisema kwamba ikiwa nitatoka gerezani alafu na kuendelea kuwachukia wale waliokuwa wakinitesa, basi nitakuwa bado nimefungwa, bado nitakuwa jela. Mandela alikuwa na uwezo wa kuwafanya chochote wale waliomtesa. Alikuwa na uwezo wa kulipiza kisasi kwa kila mtu na kila kitu alichomfanyia kwa miaka yote. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake, Mandela alionyesha ulimwengu kwamba msamaha ni silaha yenye nguvu kuliko kulipiza kisasi. Ndugu zangu, msamaha haumaanishi kusahau makosa ya waliokukosea. Wala ukimsamehe mtu haimaanishi kwamba dakika hiyo hiyo unasahau kabisa kila kitu alichokufanyia. Hapana, haiko hivyo. Msamaha, okay, kwa mfano, mtu akikukata sikio ukamsamehe, haimaanishi kwamba hutakumbuka kwamba sina sikio kwa sababu ya fulani. Utakumbuka. Lakini tukio la ujasiri ni kuona kwamba sina sikio kwa sababu ya fulani, lakini nimemsamehe. Maana yake msamaha ni tendo la imani, ni tendo la imani. Kwa hiyo kusamehe hakumaanishi kusahau, bali msamaha unafungua ukurasa mpya. Msamaha unaleta matumaini mapya. Msamaha unakufungulia fursa mpya ya kuishi maisha yaliyojaa matumaini, maisha yaliyojaa furaha, yaliyojaa amani kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya kizazi kijacho. Hiyo ndio kazi ya msamaha. Sasa Mandela alifundisha ulimwengu somo la pekee sana kwamba msamaha ni tendo la ujasiri, msamaha ni tendo la uadilifu. Unajua, alipokubali kuachilia uchungu wa mateso yote aliyofanyiwa, ni hapo hapo alifungulia fursa ya maisha yake mapya. Alifungua ukurasa mpya kabisa, na ukurasa huu mpya ambao unaletwa na msamaha huwa unakuja na package, Unakuja na package yake, package ya amani ya kweli, eh? Package ya uhuru wa kweli, package ya furaha ya kweli. Sasa package hii haimaanishi kuwa huwakumbuki au hukumbuki ulichofanyiwa. Hapana, haimaanishi kuwa ukikutana na watesi wako utawasahau. Hapana, ukikutana nao bwana, utawafahamu. Ukikutana nao utakumbuka kwamba huyu ndiye aliyenikata sikio, utakumbuka huyu ndiye aliyenisema vibaya, utakumbuka huyu ndiye aliyesababisha ndoa yangu ivunjike, utakumbuka huyu ndiye aliyesababisha nikafukuzwa kazi, utakumbuka huyu ndiye aliyesababisha nisioe au nisiolewe. Utakumbuka hayo yote. Lakini pamoja na hayo yote utajikuta unasema kama Mtume Paulo kwenye waraka wake ule kwa Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 8 kwamba nayahesabu mambo yote kuwa si kitu, nahesabu mambo yote kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa hiyo unayasahau, kwa hiyo unayasahau hayo mateso au unayahesabu utayahesabu hayo mateso uliofanyiwa kuwa si kitu. Utahesabu uchungu uliopata kuwa si kitu. Utahesabu mahangaiko ulioyapata kuwa si kitu. Utahesabu kusingiziwa ulikosingiziwa kuwa si kitu. Utahesabu hayo yote kuwa si kitu ukilinganisha na pakeji ya amani utakayoipata au unayoipata kwa kusamehe, kwa msamaha. Unahesabu hayo yote si kitu ukilinganisha na pakeji ya furaha utakayoipata kwa kusamehe, ukilinganisha na wepesi na uhuru wa kweli utakaoupata baada ya kusamehe. Unajua ndugu zangu, Mandela alipoamua kuachilia haya yote na kusamehe, sio tu kwamba alipata amani, si tu kwamba alipata furaha, lakini alipata kukubalika na kupokelewa karibu na kila mtu duniani. Alipata amani ya kweli, eh? Alipata nguvu ya kuwaunganisha waliokuwa wamegawanyika kwa sababu ya historia mbaya, kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya mateso. Alikuwa muunganishi, alikuwa mpatanishi. Kwa hiyo Mandela alionyesha kuwa nguvu ya msamaha ina uwezo si tu wa kukusaidia wewe, sio tu ya kukuponya wewe kama mtu binafsi, lakini msamaha una uwezo wa kuponya jamii nzima, ya kuponya familia nzima, ya kuponya ndoa yako, ya kuponya ukoo wako wote. Msamaha una nguvu ya kuponya ofisi yako yote na kuleta mahusiano mapya. Msamaha una nguvu ya kuponya biashara yako na kuirudisha upya, kuponya kanisa lako na kulirudisha tena kwenye umoja. Msamaha una nguvu wa kujenga jumuiya yako, kujenga nchi yako kwenye misingi ya amani, haki, furaha na ule uhuru kamili. Sasa msamaha, ndugu zangu, wakati mwingine huwa ninafikiri kwamba huwa ninawaza kwamba msamaha ni kama mkasi, eh? Ni kama zawadi ya pekee, ni kama limkasi lile likubwa kabisa lenye nguvu inayoweza kukatakata na kuvunjavunja minyororo ya chuki, minyororo ya maumivu, minyororo ya hasira, minyororo ya vinyongo. Ninafahamu kwamba ni vigumu kusamehe, sisemi kwamba ni kitu kirahisi, lakini ni njia mojawapo ya kutafuta uhuru wa kweli, uhuru ambao unakuja na utulivu wa moyo, uhuru ambao unakuja na utulivu wa roho. Sasa kuna maswali mimi ninataka kukuuliza ninapomalizia. Nikuulize kwamba hivi utabeba mzigo huo mpaka lini? Hivi utambeba huyo mtu moyoni mwako kwa kuto kumsamehe mpaka lini? Hivi utambeba huyo bosi wako mpaka lini? Hivi utambeba huyo jirani yako mpaka lini? Hebu jiulize, utambeba huyo mume wako, mke wako, adui yako mpaka lini? Utakuwa unambeba mpaka lini? Hebu jiulize. Utabeba huo mzigo wa kinyongo mpaka lini? Jiulize, utabeba huo mzigo wa uchungu, huo mzigo wa hasira mpaka lini utabeba? Kumbuka ndugu zangu, huo mzigo ni mzito kupita kiasi kwa roho yako ambayo inatamani amani. Huo mzigo ni mzito kupita kiasi kwa moyo wako ambao unatamani pumziko. Kwa hiyo swali ninalotaka kukuuliza ni hili: je, kuna busara yoyote ya kuendelea kubeba huo mzigo wote wenye uzito huo, Wakati kusamehe kunaweza kukuletea uzima mpya, kusamehe kunaweza kukuletea wepesi, kusamehe kunaweza kukakufungulia fursa mpya, kukakufungulia ukurasa mpya wa maisha. Kuna busara yoyote ya kuendelea kubeba huo mzigo? Kuna busara yoyote ya kuendelea kumbeba huyo mtu? Ndugu zangu, tafakari na usiogope kufanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi ya kishujaa, fanya maamuzi ya kijasiri ya kusamehe, sio kesho. Fanya maamuzi hayo leo. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkisikiliza jumbe hizi na kuzituma kwa watu mbalimbali. Ninakuomba kama hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, kama unaona mafundisho haya ni ya msingi, ni ya maana, ninaomba uclick hiyo subscribe button. Hebu click hapo kwenye subscribe, usubscribe ili kila ninapotuma mafundisho haya uwe wa kwanza kuyapata kwa muda mwafaka na uyafuatilie. Lakini pia ninakuomba, ujumbe huu ni wa msingi, kama unaona ni wa maana, ninaomba embu tuma kwa ndugu zako, marafiki, hata wale maadui zako watumie. Ninaamini wakipona hapa, sio tu wao wanapona, lakini familia zao zinapona, ndoa zao zinapona, watoto wao wanapona, nchi yao inapona, kila mtu anapona. Naomba share ujumbe huu kwa watu wengi wengi uwezavyo. Share ujumbe huu. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Tumsifu Yesu Kristo.